Ndio msingi mkuu wa maisha, iwe katika age yenu hii mlionayo ya ujana, ya utoto, na hata mkisha kuwa watu wazima, mkaingia katika ndoa, wengine wakaingia katika upadri, ambao hawahitimu, tunategemea kuwaona ndio wamekuwa wengi zaidi. Tutegemea tuone hapo wanacheza, kuna jiving. Tukiwa tunaimba kipindi hicho, we have come to make you happy, we have come listen to us, we are the fellow from Chitengule Central. Unawasikiliza wanafunzi waliopo na wale wanaoaga. It made the TYCS to be vibrant, huge, giant. Inatetemesha ukisikia kwamba kuna TYCS. Whether it was as a Jangwa or Tambazana, it was a really TYCS. Mwalimu, na kuachia changamoto hiyo, kuangalia namna gani utaitatua. Next time mnialike tena nije hapa kama mgeni rasmi, nione kama mmetatua hilo tatizo. Nimalizie kwa kuzungumzia hii risala yenu. Wanangu, msisahau kwamba nyinyi wanafunzi, msijiingize kwenye mambo ambayo yako nje ya wanafunzi. Mnaanza kuomba na mapikipiki, mnaanza kuomba magari, mnaanza kuomba mabaskeli. Mfanyie nini? That is not your role. Sio jukumu lenu hilo, sawa? Sio jukumu lenu hilo. Mtajiingiza kwenye mambo ambayo sio malengo ya TYCS. Na mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo ambayo ni ya nje ya TYCS. Ombi lenu la pikipiki nini na nini, hilo nimelikataa, mimi sijalipokea. Lakini kuna maombi ya muhimu ya vifaa vya kusali, misale, sijui vitambaa nini na nini. Hayo ndio maombi ya muhimu ambayo naweza kuyafanyia kazi, mwalimu mlezi. Na katika hilo mwalimu, ninakuahidi kwamba nitakuchangia shilingi 300,000 kwa ajili ya kukidhi mahitaji hayo yanayoendana na mambo ya kiimani yanayoimarisha kwamba mkikutana msikose misare, mkikutana msikose meza, msikose nini na nini. Hiyo ni tareji na wewe namna ya kuipata. Sikuja nayo, lakini tareji na wewe namna ya kuipata, ila watoto wangu na wazazi wenzangu mjue kwamba nitatoa 300,000 hapa kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Baada ya kusema hayo, ninaomba nimalizie hapa na niseme tumsifu Yesu Kristu. YCS mapendo, mapendo daima, education agape. Thank you very much. Welcome to Bunda.
Vijana wetu ambao leo wanafanya mahafali ya kuhitimu, tuyapokee, tuyafanyie kazi, utaona matunda baadaye. Ukifanya kupuuza, usiseme MC, mimi bahati mbaya nimepuuza, nimepatwa baba padri, mgeni rasmi ulikuwepo. Lipokee, ulifanyie kazi, na wazazi tulipokee, tuwafanyie kazi, tuwasaidie vijana wetu. Basi baada ya hotuba safi kabisa ya mgeni wetu rasmi, naomba sisi wote tuendelee kumpongeza kwa makofi na vigelegele. Baada ya zoezi hili, kwenye ratiba inasema kwamba tunakuja kwenye show pamoja na keki, lakini kwa mujibu wa MC inabadilisha kitu fulani, tunaanza kujenga TYCS kwanza, alafu baadaye ndipo masuala mengine ya show na keki yatafuatia. Naomba niweke utaratibu. Utaratibu niliokuta katika kamati nzima ya TYCS ni kwamba kila mwanafunzi atajenga TYCS kwa shilingi 20,000, lakini akipata 180,000 anachukua 20 zingine kama anaenda kununua t-shirt na nini, hilo ni juu yake. Tuko pamoja wazazi?
TYCS tuko pamoja? Tuliulizana mkaniambia hivyo. Sasa mimi kwa utaratibu wangu siiti mmoja mmoja, ninawaita wanafunzi kumi kumi, watajipanga hapa. Mziki utadundwa na wao wataanza kuchekenuka kwa furaha. Sisi wazazi na waalikwa wote wenye mapenzi mema kwa watoto tutaenda kuwaunga mkono, mwenye noti ya shilingi 10,000, mwenye noti ya shilingi 30,000, sijui ya 30, sijui kweli imeshatengenezwa, yani kumi kumi tatu, ili kujenga TYCS.